Kwa makusudi ya kusaidia watoto wa kiume. Kwenye eneo letu tukiangalia takwimu za ukatili, watoto wa kiume kidogo ukatili umekuwa uko juu. Kwa kupitia kamati ya fedha, uongozi na mipango, tukakubaliana kwamba tujenge bweni ili kuwalipia watoto wa kiume ili tuwe na uhakika tunakwenda kutengeneza wababa bora.
Nafasi hii kuwapongeza wewe pamoja na management, lakini vile vile mstahiki meya na mheshimiwa diwani kwa namna ambavyo mmeutekeleza huu mradi. Kwa kweli hata kwa kuangalia kwa macho tu unaona kwamba mradi umetekelezwa kwa kuzingatia ubora na thamani ya pesa. Ninajua tumetumia cost account ili kuwawezesha mafundi wetu, lakini ndio maana kwenye ripoti umesema ulikuwa uwe tayari Disemba, lakini mpaka sasa tunaenda kidogo kidogo. Ndio gharama ya kuwawezesha watu wetu. Upande mwingine niwapongeze sana. Ni wazo ambalo sisi tumekuwa wa kwanza kulitekeleza. Sasa hivi hata kule bungeni tunaangalia sasa pia namna ya kumsaidia mtoto wa kiume. Concentration ya kumsaidia mtoto na kumlinda mtoto wa kike tuliifanya kwa muda mrefu. Ni movement ambayo ilipata msukumo mkubwa. Mtoto wa kiume akaachwa nyuma kidogo. Kwa mfano sasa hivi ukitafuta shule za kiume, ukiacha zile za seminari, za boarding nzuri, changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo hata design ya hili jengo, kwa maana ya kwamba bweni lao ni bweni ambalo hata kama kutakuwa na patron akiwa anapita anaweza kuaccess vyumba vyote na kuweza kujua kinachoendelea. Kwa hiyo moja itatusaidia kuongeza uangalizi wa watoto haswa wa kiume, lakini pia kudhibiti unyanyasaji. Kwa hiyo niwapongeze sana na nadhani mradi uko vizuri sana.
Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi pamoja na watumishi wote ambao kwa kweli wakati tunapambana kule kwenye baraza wakakubali kuleta hili bweni hapa. Kwa kweli ni kitu kizuri na wazazi wengi wanasubiria action ili limalizike haraka watoto waweze kuja kulala hapa. Na vile vile pamoja na hilo tu, lazima nipeleke na ombi lingine kwamba lazima tuwe nyumba ya mwalimu and patron ambaye huwa atakuwa anaangalia watoto. Kwa hiyo kama ni consideration, naomba na hilo mlichukue ili kama wakati tunamalizia hapa then tuweke budget ya hilo bweni ili mwalimu aweze kuwa na access na watoto kwa sababu atakuwa anakaa mbali.